Na darsa katika kitabu Manhaj Salikin wa Tawdih al-Fiqh fi Din kilichoandikwa na Sheikh al-Imam Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Tukiondokea mwanzo wa sijda, ili tuweze kuweka hiyo mada sawa, Shekhe anasema thumma yasjudu ala a'dha'ihi sab'ati, halafu mtu mwenye kusali Muislamu atasujudi juu ya viungo vyake saba, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume yeye amesema vipi? Anasema umirtu an asjuda ala sab'ati a'zamin, nimeamrishwa kusujudu juu ya viungo saba. Akaanza kuvitaja hivyo viungo saba: ala aljabhati, juu ya paji la uso, wa ashara biyadihi ila anfih, na akaashiria kwa mkono wake mpaka kwenye pua yake, yani akaashiria kwenye pua kwamba paji la uso linashirikiana na pua, sawa eh? Yani pua iko kwenye kiungo kinachoitwa uso. Kwa hiyo unaposujudu kwa kutumia paji la uso, basi na pua yako inatakiwa iguse chini. Na kama tulivyotangulia kusema kwamba unapotaka kuswali, masala ya kwamba mtu amefunika paji la uso na mtu kuwa amevaa soksi au amevaa gloves kwenye mikono, hili ni jambo ambalo hukumu yake ni sawa, haipishani, au kama kutakuwa na tofauti ni ndogo sana. Kwa hiyo tukasema kwamba sala ya mtu ambaye anasali hali ya kuwa kafunika kipaji chake cha uso kwa kofia au kilemba, sala yake ni sahihi, ni sahiha, haina mushkili. Lakini pia tukasema kwamba mtu anaposali, jambo lililokuwa ni bora zaidi, basi kipaji cha uso kiwe kimefanyaje? Kiwe kimefunuliwa wakati wa kusali. Wakati umevaa kofia yako mwenyewe unakwenda na safari zako, basi naam, taban utaangalia mwenyewe unavyotaka kuvaa kofia yako au kilemba chako. Ama ukiingia kwenye sala, jambo ambalo ni bora zaidi basi ni kufunua kipaji chako cha uso kikawa kinagusa chini wakati wa kusujudi. Tayib. Kwa hivyo ala aljabhati, hivyo viungo saba, kiungo cha mwanzo ni paji la uso. Wa ashara biyadihi ila anfih, na akaashiria Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati paji la uso lipo chini na pua inatakiwa iwe imegusa chini. Kiungo cha pili, walkaffaini, na viganja viwili vya mikono. Paji la uso na viganja viwili vya mikono ni viungo vitatu. Pua inashirikiana na uso. Warukbataini, na magoti mawili. Paji la uso, viganja viwili vya mikono na magoti mawili, jumla vimekuwa vingapi? Vitano. Wa atrafi alqadamaini, na ncha za nyayo mbili, yani sehemu za vidole za miguu miwili huku na huku, yale matumbo yake yanatakiwa ndiyo yamekaa hivi, sawa eh? Vidole viwe vinaangalia mbele, usiweke vidole ukawa umevipinda hivi kwenye mguu wakati unasujudu kwenye sijda pale, miguu yako ukawa vidole umevikunja vinaangalia huku mbele, vinaangalia nyuma, sawa eh? Bali vidole vinatakiwa viwe sawa eh? Vinatakiwa viwe yale matumbo yake yawe ndio yamelalia pale chini na vinaangalia mbele, sawa eh? Kama tulivyokuwa tumeonesha mifano, mguu hii ardhi, vidole vyako vinatakiwa vikae hivi, sawa eh? Vidole vyako vinatakiwa vikae hivi kuanzia kidole cha gumba na kinachofuata, na kama vote vinakaa basi naam, kama havikai basi japo hivi vitatu au viwili, cha gumba na kinachofuata vikae hivi. Hii ardhi na huu mguu wako vidole hivi vinatakiwa vikae hivi, sawa, na si kuvipinda ukaviweka hivi vidole. Tayib, muttafaqun alayhi. Wa yaqulu, na hapo akishafika kwenye sijda atasema subhana rabbiyal a'la, sawa. Thumma yukabbiru wa yajlisu ala rijlihi al-yusra, halafu ataleta takbiri na atakalia mguu wake wa kushoto. Wayansibu al-yumna, na ataunyosha mguu wa kulia. Wa huwa al-iftirashu, na hichi ndio kikao kinachoitwa iftirash. Tulitoa maelezo na maana ya subhana rabbiyal a'la. Sasa hivi tunakwenda mbele ili tuwahishe kumaliza hii nafasi yetu. Wayafalu dhalika fi jami'i jilsati salati, na atafanya hivyo, atakalia mguu wa kushoto, sawa, na atanyosha mguu wake wa kulia katika vikao vya sala vote anavyokaa. Vikao vya sala, unapokwenda sijida, unaponyanyuka pale sijida ya mwanzo, unaponyanyuka kukaa kitako, hichi ni kitako cha kwanza, sawa. Alafu unakwenda unanyanyuka tena wakati unataka kuja juu, ile inaitwa jilsatu al-istiraha, sawa. Kwa hiyo utakalia hivyo hivyo mguu wa kushoto na utaunyoosha mguu wa kulia. Lakini pia unapokuja kwenye rakaa nyingine ya pili utafanya hivyo hivyo, alafu utakaa tashahudi ya mwanzo, utakaa kitako hichi hichi cha iftirash. Utanyanyuka kwenye rakaa ya tatu, utakaa kama ulivyokaa kwenye rakaa ya pili ya mwanzo, na kwenye rakaa ya nne utakaa kama ulivyokaa kwenye rakaa ya ngapi? Ya mwanzo, isipokuwa tu rakaa ya nne baada ya kumaliza sijida mbili, wewe utafanyaje? Utakaa kitako kwa ajili ya kusoma tashahudi. Hapa sasa pana kikao chingine. Kwa hiyo shekhe anasema wayafalu dhalika fi jamii jilsati salati, na atafanya hivyo katika vikao vyote vya sala, yani atakaa kikao au mkao wa iftirash, illa fi tashahudi al-akhiri, isipokuwa kwenye tashahudi ya mwisho. Fa innahu yatawarraku, hakika kwenye tashahudi ya mwisho atakaa kitako cha tawarruk, bi an yajlisa ala al-ardi, kikao cha tawarruk ni kule kukaa kwenye ardhi, wa yukhrija rijlahu al-yusra, yani kukalia kalio lake la kushoto kwenye ardhi, wa yukhrija rijlahu al-yusra, na kuutoa mguu wake wa kushoto, min al-khalfi al-ayman, upande wa nyuma wa kulia. Yani sawa, yani upande wako wa kulia ndio unautolea mguu wako wa kushoto. Tumefahamiana vizuri? Tayib. Wayaqul, na hapo sasa atasema rabbi ighfirli, yani baada ya kunyanyuka kukaa kwenye kikao kile pale cha iftirash, utasema rabbi ighfirli warhamni wahdini warzuqni wajburni waafini. Tulishasoma na kutoa maelezo ya kutosha hapo. Thumma yasjudu thaniyata kalula, halafu utasujudu sijida ya pili. Yani hapo huko kwenye sijida ya mwanzo, haya ni maelezo ulipewa tu ya mbeleni, lakini unaposujudu sijida ya mwanzo unatakiwa usujudie viungo saba kama tulivyotaja, kipaji cha uso, lakini kipaji cha uso unakiunganisha na pua yako, viganja vya mikono miwili, magoti mawili na ncha za vidole vyako, yani matumbo ya vidole vyako. Na ukikaa kitako chochote kile kwenye sala utakaa kitako cha iftirash kama unavyokaa kwenye tahiyatu ya mwanzo au tashahudi ya mwanzo. Na unapokuja kukaa tashahudi ya mwisho, basi utakaa kitako cha tawarruk kwa kukalia kalio moja la kushoto kwenye ardhi, na mguu wako wa kushoto ukaupenyeza kwenye upande wa kulia chini ya mguu wa kushoto, yani kuliani chini ya mguu wa kulia, ule mguu wa kulia chini yake, na unaotolea pia upande wa kulia mguu wako wa kushoto. Hichi ndio kitako ambacho unakaa kwenye tahiyatu ya mwisho. Kwa hiyo ukishasujudu pale sijida ya mwanzo, sawa, halafu ukanyanyuka ukakaa kitako cha iftirash, ukakalia mguu wako wa kushoto na ukanyoosha mguu wako wa kulia, yani kalio lako la kushoto au yote mawili yakakaa kwenye kiganja cha mguu wa kushoto au sehemu ya mguu wa kushoto. Utakaa pale na utaomba rabbi ighfirli, Warhamni wahdini warzuqni wajburni waafini. Utaomba dua hiyo. Rabbi ighfirli, ewe Allah nighufirie mimi, nisamehe. Warhamni, na nirehemu mimi, nimiminie rehema zako. Wahdini, na niongoze kwenye njia ya sawa, niongoze uniweke kwenye msimamo wa sawa sawa, niongoze uniweke kwenye njia iliyokuwa imenyooka, niongoze unitoe kwenye mashakili mbalimbali na mabalaa mbalimbali na uchafu mbalimbali. Nipe mwongozo wako, yani niongoze kwenye kila ambacho unakipenda, unakitaka, unakifurahia. Warzuqni, na nipe riziki, niruzuku mja wako. Wajburni, na zile kasoro zangu ziunge, niungie kasoro zangu, siniache na mianya. Waafini, na nipe afya mimi. Haya ni maneno utayasema unaponyanyuka kutoka kwenye sijida ya mwanzo. Ukimaliza, thumma yasjudu thaniyata kalula, halafu mtu atasujudu sijida ya pili kama mwanzo, yani utasujudia viungo vyako saba vile vile. Thumma yanhadu mukabbiran, halafu atanyanyuka mtu hali ya kuleta takbiri, ala suduri qadamaihi, na hali ya kusimamia suduri, sawa, qadamaihi, sawa, kwa kusimamia mbele ya miguu yake miwili, yani vile vidole vyake sehemu za mbele, kama unavyosimama ndio vile vile utasimamia hivyo. Wayusalli arrak'ata athaniyata kalula, na atasali rakaa ya pili kama ya mwanzo vile vile. Thumma yajlisu litashahudi alawwali, halafu atakaa kitako kwa ajili ya kusoma tashahudi ya mwanzo. Wasifatuhu, na sifa namna ya kuisoma tashahudi ya mwanzo inasoma hivi: attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Atayasoma maneno haya. Ukishanyanyuka kutoka kwenye rakaa ya pili, kwenye sijida ya pili na kutoka kwenye rakaa ya pili, basi thumma yajlisu litashahudi alawwali, halafu mtu atakaa kitako kwa ajili ya kusoma tashahudi ya mwanzo. Wasifatuhu, na sifa yake hiyo tashahudi ya mwanzo ilivyo, unasema attahiyatu lillahi, na sio kama vile tulivyozoea kusema wengi attahiyatu, attahiyatu. Hapana, te hutakiwi kuivuta na ye hutakiwi kuiacha hivi hivi bila ya kuitia shadda. Te unatakiwa kuitia shadda na kuto kuivuta, na ye unatakiwa kuitia shadda. Attahiyatu, hivyo ndio unatakiwa kuitamka hii attahiyatu lillahi. Na maana ya attahiyatu, yani hiya ta'dhimatu allati yu'dhamu biha ar-rabb jalla wa ala, ni yale mambo matukufu. Attahiyatu lillahi, unaweza kusema maamkizi mema na mambo matukufu matukufu yote ambayo hutukuzwa kwayo Allah mlezi. Min anwa'i thanai, katika zile aina mbalimbali za sifa. Min wasfihi bi annahu al-khallaq, kama vile kumsifu kwamba yeye Allah ni mwenye kuumba, ar-razzaq ni mwenye kuruzuku, wa wasfuhu bi annahu mustahiqu al-ibadati, na kama vile kumsifu Allah kwamba yeye ndiye mwenye kustahiki ibada. Wa wasfuhu bi annahu ya'lamu al-ghaiba, na kumsifu kwamba yeye Allah anajua mambo ya ghaibu yote. Wa wasfuhu bikulli ma huwa min sifatihi al-azima, na kumsifu kwa kila ile sifa ambayo ni sifa yake tukufu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo attahiyatu maana yake ni kumsifu Allah kwa sifa nzuri, sawa? Attahiyatu ni kumsifu Allah kwa sifa nzuri.
Kama tulivyosema, sawa, unaweza kusema maamkizi mema, lakini unaweza ukasema sifa njema zote, sawa, au kila sifa inayomstahikia Allah, sawa, au kila sifa iliyokuwa ni njema basi ni ya Allah. Unaweza kusema hivyo, lakini uelewe kwamba attahiyatu lillahi, wanawavyuoni wanatuambia hiya ta'dhimatu, ni yale mambo matukufu, allati, ambayo yu'adhamu biha arrabu, hutukuzwa kwa mambo hayo Mola mlezi, sawa, jalla wa ala, min anwa'i thanai, katika aina mbalimbali za sifa. Kwa hiyo attahiyatu lillahi, sifa njema na maamkizi mema ni ya Allah. Wassalawatu, na unaposema as-salawatu maana yake tashmulu jamia ma sharaa Allahu lana min as-salawati fi fardin, min fardin wa nafilatin. Hii sala inakusanya, sawa, yale yote aliyotuwekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala katika sala tano au katika sala za faradhi na za sunna. Yadkhulu fiha ad-du'a, ndani yake zinaingia dua, yani maombi yote, dua zote. Fa innahu yusamma sala, hakika huitwa sala. Kwa hivyo fatalabna min Allahi an yaghfira lana, huwa tunaomba tunataka kwa Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe sisi, wa an yarhamana, na turehemu sisi, wa an yujirana, na atukinge sisi na atulinde na atuweke mbali minan nar, kutokana na moto. Kulluhu salatun, hizi zote ni sala. Kullu anwa'i duai, aina zote za dua, allati, ambazo natawajjahu biha ila Allahi, tunazielekeza hizo kwa Allah. Kulluha salah, zote hizo ni sala. Dakhilatun fi salawati, zinaingia katika hili neno wassalawatu. Kwa maana yake sala zetu tunazoswali za fardhi na za sunna na dua tunazoomba, zote hizi ni stahiki ya Allah, tunamfanyia Allah. Wassalawatu, na sala za fardhi na sala za sunna na dua zote tunazoomba zinamstahikia Allah, tunafanya kwa ajili ya Allah. Watayibatu, na yale mambo mazuri mazuri yote yanamstahikia Allah katika sifa njema zilizokamilika zisizokuwa na kasoro. Assalamu alaika ayuha nabiyu, amani iwe juu yako ewe mtume. Assalamu alaika ayuha nabiyu, amani iwe juu yako ewe mtume. Wa rahmatullahi, na rehma za Allah, wa barakatuhu, na baraka zake. Hapa sawa, tunamtolea salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na tunamwombea baraka. Halafu baada ya kumtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumtakia sala na salamu, kumtakia rehma na baraka, halafu tunarejesha kwetu kujiombea mazuri kwa Allah. Assalamu alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na iwe juu ya waja wa Allah waliokuwa wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo nikibainisha kwa ulimi, hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yani hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia vile vile hakika ya Muhammadi ni mja wa Allah na ni mtume wake. Hapa nitoe maelezo kidogo tu. Tumezoea sisi tumefanyaje? Tumezoea mtu mpaka anapofanyaje, akifika ashhadu an la ilaha illa Allah au ashhadu an la, sawa sio la munafia, akifika pale ashhadu an la, ndio mtu ananyosha kidole, au ashhadu an la ilaha illa Allah, illa Allah, sawa. Ala kulli hali kuna kauli kama sita hapa, sawa. Kuna kauli kama sita ambazo watu wanafanya wakati wa kunyosha kidole, lakini Kauli iliyokuwa ni ya sawabu, ni ya sawa, basi kidole kinanyooshwa mwanzo kabisa wakati mtu anaanza kusoma tashahud. Sawa. Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha jalasa litashahudi, Mtume wa Allah alikuwa anapokaa kitako kwa ajili ya kusoma tahiyatu, sisi tunaita hivyo kisheria inaitwa at-tashahhud. Yadau yadahu al-yumna ala rukbatihi al-yumna. Sawa, na katika riwaya imekuja ala fakhidhihi al-yumna. Sawa, anaweka mkono wake kwenye paja lake la kulia au kwenye goti lake la kulia. Wa yadau yadahu al-yumna ala fakhdhihi al-yumna. Sawa, wa yadahu al-yusra ala fakhdhihi al-yusra, na anaweka mkono wake wa kushoto, sawa, kwenye paja lake au goti lake la kushoto. Wa ashara, sawa, wa ashara bi usbu'aihi, wa ashara bisababati, na akaashiria kwa kidole chake cha shahada. Yani anapokaa tu Mtume wa Allah huweka mkono wa kulia kwenye paja, yani karibu na goti au kwenye goti la kulia, na mkono wa kushoto kwenye paja au karibu na goti la kushoto. Halafu pale pale huashiria kidole. Lakini zipo kauli za maulamaa wakubwa ambazo wanaona kwamba mpaka ufike kwenye neno maalumu ndio ufanye nini, ndio unyooshe kidole. Ala kulli hal, hiyo ni jitihadi yao, lakini kitendo ambacho ni sawab na ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kunyoosha kidole baada tu ya kukaa kitako kwa ajili ya kusoma tashahud. Aina za kuweka vidole ziko nyingi, tumefahamiana eh? Aina za kuweka vidole ziko nyingi. Unaweza ukaweka hivi, sawa eh? Unaweza ukaweka hivi ukanyoosha kidole, au unaweza ukaweka hichi kidole cha katikati, kidole cha gumba na katikati ya kidole cha katikati, unaweza ukaweka hivi. Lakini kilichokuwa kimepokelewa na athari nzuri zaidi na hadithi basi ni kuweka kidole chako hichi cha gumba mcha wake ukaugusanisha na kidole cha katikati, alafu viviwili vikawa vimefanyaje? Vimeshika, ukanyoosha kwa mfano huu. Hichi ni kitendo muhimu zaidi cha kufanyaje, cha kuweka kidole chako na kiganja chako wakati wa kusoma tashahud. Zimekuja riwaya na kuonesha kwamba yani baadhi ya zimekuja riwaya na kuonesha baadhi ya namna ya kuweka. Zimekuja riwaya za juu, unaweza ukaonesha kidole hivi, lakini iliyokuwa ni bora zaidi ni kuweka kati na kati, kidole kikawa kimenyooka, kikawa hakikuja juu hivi wala hakikuenda chini. Na haitakiwi mtu aweke chini hivi, au muona mtu ameweka hivi mkono alafu ananyosha tu kidole hali ya kuwa mkono wake kafanyaje, kashika hapa. Hapana, hivyo si bora. Unavyotakiwa vidole vyako vifanye nini? Vikunje au vishike kwenye kiganja moja kwa moja, alafu hivi viwili ndio vitashikana na hichi kimoja cha shahada kitakuwa kimefanyaje? Kimenyoka. Tayib. Kwa hivyo assalamu alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na iwe juu ya waja wa Allah waliokuwa wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashuhudia ya kwamba hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammadi ni mtume wa Allah. Hiyo ni tahiyatu ya mwanzo na unafika hapo. Baadhi ya vitabu vimeeleza kwamba unazidi zaidi ya hapo, unamsalia mtume kwenye tahiyatu ya mwanzo, lakini kwa uhakika ni kwamba haijaja hadithi hata moja au athar ambao ni sahih, sawa, ikathibitisha hili kwamba kwenye tahiyatu ya mwanzo ufanye nini? Kwenye tahiyatu ya mwanzo umsalie mtume.
Tayib. Kwa hiyo utafika hapa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Halafu utafanyaje? Kama unataka kuomba dua hapo kidogo unaweza ukaomba dua, lakini kama unataka kunyenyuka ndio unanyenyuka. Thumma yaqumu libaqiyati salatihi, halafu atanyanyuka kwa ajili ya kutekeleza na kumalizia sala yake sehemu zote zilizobakia. Wayaktasiru fi alladhi ba'da at-tashahhudi, na atafupishika. Sawa, atafupishika kwa zile rakaa zinazofuata baada ya tashahhud. Sawa, atafupishika kwa zile riwaya ambazo ni baada ya tashahhud zinazofuata. Wayaktasiru fi alladhi ba'da at-tashahhudi, atafupishika kwa zile rakaa zilizobakia baada ya tashahudi ya mwanzo, ala al-fatihati, juu ya kusoma suratul Fatiha pekee. Mathalan sala ya Isha, sawa, ina rakaa nne. Kwa hiyo baada ya kunyanyuka kwenye rakaa ya pili na kusoma tashahudi, rakaa mbili zilizobakia unasoma suratul Fatiha tu ukiwa imamu au maamuma au munfarid, mwenye kusali peke yake, au sala ya alasiri au sala ya adhuhuri, na pia sala ya maghrib. Sala ya maghribi ukinyanyuka kwenye rakaa mbili za mwanzo imebakia rakaa moja, na rakaa moja hii iliyobakia unasoma suratul Fatiha pekee, halafu una rukuu, unaitadili, una sujud na unakuja kumalizia sala yako. Thumma yatashahadu at-tashahhud al-akhira, halafu atasoma tahiyatu ya mwisho. Sawa, thumma yatashahadu at-tashahhud al-akhira, halafu atasoma tashahudi ya mwisho. Wa huwa al-madhkuru, na tashahudi ya mwisho ni hii iliyotajwa hapa, at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa yazidu ala ma taqaddama, na atazidisha zaidi ya hii iliyotangulia. Yani ukishafika wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wakati wewe unasoma tahiyatu ya mwisho, ukishafika hapa sasa utamsalia Mtume, utasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. E Allah, msalie Muhammad, mtume wetu Muhammad na jamaa zake, na wasalie jamaa zake, kama sallaita ala ali Ibrahim, kama ulivyowasalia jamaa wa Ibrahim, akiwemo na Ibrahim mwenyewe, kwa sababu neno al linakusanya wale wahusika wa familia ya mtu na yule mtu mwenyewe. Innaka hamidun majid, hakika wewe ni mwenye kuhimidiwa, ni mwenye kusifiwa. Wabarik ala Muhammadin, nambariki mtume wetu Muhammad, wa ala ali Muhammad, na wabariki jamaa zake mtume wetu Muhammad, kama barakta ala ali Ibrahim, kama ulivyobariki jamaa wa Nabii Ibrahim. Innaka hamidun majid, hakika wewe ni mwenye kuhimidiwa na ni mwenye kusifiwa na kutukuzwa. Hii ndio tashahudi ya mwisho inavyosoma: Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii ndio tashahudi, lakini hizi sala za Mtume zimekuja nyingi.
Na hizi tashahudi pia zimekuja nyingi, tahiyatu yani. Kwa hiyo utaangalia ile ambayo kwako ni nyepesi kuihifadhi, sawa eh? Utaangalia ile ambayo kwako ni nyepesi kuihifadhi na utasoma hiyo, sawa eh? Kuna attahiyatu almubarakatu salawatu lillahi, inaendelea kama hapa, sawa eh? Na nyingine kuna maneno mengine yamezidi. Ala kulli hali ziko za aina nyingi, na sala za Mtume ndio kabisa zimekuja takriban sala aina saba za kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ala kulli hal, sawa eh? Utamsalia Mtume aidha kwa sala yoyote ile ambayo wewe umeihifadhi, kama ni hii hapa au ni nyingine, kama vile Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, na mfano wa sala nyingine za Mtume kama hizo. Baada ya kumaliza kumsalia Mtume hapo utasema a'udhu billahi min adhabi jahannam. Katika riwaya pia imekuja Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, ewe Allah, najilinda kwako mimi, nataka ulinzi wako kutokana na adhabu ya moto wa jahannam. Wa min adhabi alqabri, na kutokana na adhabu ya qabri. Wa min fitnati almahya walmamat, na fitna ya uhai na fitna ya baada ya kufa. Wa min fitnati almasihi ad-dajjal, na fitna ya masihi ad-dajjal. Hizi zote ni shari pevu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akatufundisha sisi umati wake tunaposali baada ya kumaliza tashahudi ya mwisho basi tumtake Allah atulinde na mambo haya yote ni mabaya. Na hii ni hadithi inayothibitisha kuwepo kwa adhabu za kabri, na ni hadithi inayothibitisha pia kwamba fitna Masihi Dajjal ipo na ni mbaya. Halafu wayad'u Allaha sawa wayad'u Allaha, na atamuomba Allah bima ahabba, kwa dua anayopenda na kile anachopenda mwenyewe. Ukishamaliza kusoma tashahudi unamsalia Mtume, na ukishamaliza kumsalia Mtume unataka ulinzi kwa Allah kutokana na mambo manne: adhabu ya moto, adhabu ya kabri, fitna ya uhai, sawa, na fitna ya kufa, na fitna ya Masihi Dajjal. Halafu hapo sasa utaomba dua unayoitaka mwenyewe na utajiombea kile kitu ambacho unakitaka mwenyewe. Wayad'u Allaha bima ahabba, na atamuomba Allah kile anachopenda. Thumma yusallimu an yaminihi wa an yasarihi, halafu atatoa salamu upande wake wa kulia na upande wake wa kushoto kwa kusema maneno haya: assalamu alaikum wa rahmatullah. Yani hii salamu moja unatumia kwa kulia na kushoto. Mmenifahamu? Assalamu alaikum wa rahmatullah, tumefahamiana eh? Lakini pia unapotoa salamu tujitahidi, yani shavu lako nani la kulia liangalie huku, na shavu lako la kushoto ukija huku liangalie huku. Tusifanye vile assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, tusifanye hivyo. Unapoitoa salamu assalamu alaikum wa rahmatullah, unatakiwa weupe wa shavu la kulia uwe unaonekana na mtu aliye nyuma yako huko, na weupe wa shavu la kushoto uwe unaonekana na mtu aliye nyuma yako, kama alivyokuwa alionekana hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Darsa yetu ifikie hapa na ishie hapa.
Tutakuja kuondokea wal arkanu alqawliyatu min almadhkurati takbiratu lihrami wa qira'atu alfatihati na kuendelea hadi mwisho. Wallahu a'lam. Sasa hivi tutakuwa na masala mengine tunahitaji haya tuyazungumze biidhnillahi alkarim.
Sio kidogo hapa,
Naam.
hapa nikasaa kidogo
Naam.
hapa aliposema thumma yanhadhu yuqaqqar ala sadrihi qadamaihi,
Thumma yanhadu, halafu atanyanyuka.
yanhadhu.
Inhadu ni kunyanyuka, ala suduri qadamaihi, yani kwa kutumia vidole vyake, matumbo yale ya vidole vyake au vifua vya vidole vyake. Sawa, utanyanyuka juu. Tuishie hapa kwa darsa yetu hii, lakini kuna haya masala mengine biidhnillah. Haya ndio napenda tuyajadili kidogo na tuyazungumze ili Naam Sheikh.
Kwenye hii darasa hapo, kwenye hii darasa hii hapo, swali kidogo hapo kwenye kunyanyuka, wengine naona tunatumia ngumi, hii vipi?
Naam. Naam. Ama kwenye kunyanyuka, mtu anaponyanyuka kutoka kwenye sijda akatumia ngumi, sawa, ikawa maisha yake yote ni hivyo, kufanya hivyo ni bid'a, sawa. Ama baadhi ya wakati ukatumia ngumi au ukatumia kiganja, hili halijakatazwa. Lakini sasa kuna ile mtu kufanya sheria hii. Hii kwanza sio ada ya mtu kunyanyuka chini kuja juu. Ada ya kunyanyuka ni kutumia viganja, tumefahamiana, au vidole vako. Hii ndio ada. Lakini zaidi kwa chini, mtu aliyekaa kama vile akitaka kunyanyuka anatumia nini? Ada ya kitendo hichi iko hivyo. Ama Uislamu haujalazimisha kwamba lazima unyanyuke kwa kutumia viganja, lakini isiwe tena wewe umefanya nini, umefanya sheria kunyanyukia, mpaka mwingine unamkuta utafikiria ni mtu wa mazoezi ya ngumi, anapiga kung fu, anacheza kung fu, miaka nenda miaka rudi, kakomaa. Kumbe jamani, kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya kunyanyuka kwake kwenye kufanya hivyo. Kwa hakika ni kususha, ni kuweka sheria iliyokuwa haipo. Sawa? Yaani we maisha yako yote mpaka unakufa ni hivyo? Hapana, sheria haijaja hivyo. Wallahu a'lam. Nadhani sasa hivi ni kuhusiana na ili suala la Arafa ambalo biidhnillahi alkarim tunatarajia leo hii tumeshaianza siku ya Ijumaa, na kesho biidhnillahi alkarim tunaamka na funga ya Arafa. Katika suala hili ndugu zangu, sawa, nataka tuangalie kauli za maulamaa wanatoa mwongozo gani na wanasemaje kuhusiana na suala hili, kwa sababu kama mnavyofahamu kuna mabwana wakubwa hao wanaenezwa kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba suala kwanza la nini, suala la mwezi wa kimataifa, yani Waislamu sote duniani kufunga pamoja, ni suala ambalo halipo, vitabu havitambui na wala havijaeleza jambo hilo, elimu ya kisheria haijaeleza hilo, lakini pia ni jambo ambalo haiwezekani kulifanya, ni jambo ambalo halitekelezeki, halipo, halitekelezeki na halijaelezwa kwenye nini, kwenye vitabu vya kisheria. Na kuna maswali ya shubha shubha hivi ambayo huulizwa na hao wenye kuyasimamia haya mambo yao, lakini Mimi nataka tuangalie kwa insaf haya maelezo ya wanawavyuoni walivyo. Kwanza kabisa, qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi al-Majmu'i sharh al-Muhadhab, juzuu ya 6 ukurasa nambari 274. Al-Imam an-Nawawi anasema far'un, sawa, far'un min madhahibi al-ulamai, katika madhehebu, sawa, na ule mwenendo wa wanawavyuoni, fi ma idha raa al-hilala ahlu baladin, katika ile kauli inayosema kwamba watakapoona mwezi watu wa mji fulani, duna ghairihim, na watu wa miji mengine wasione mwezi ule. Qad dhakarna tafsila madhhabina, sisi tumeshataja tafsil ya madhehebu yetu kwenye hilo. Wa naqala Ibn al-Mundhiri, na Ibn al-Mundhir amenukuu an Ikrimata wal-Qasimi wa Salimin wa Ishaq ibn Rahawayhi au Rahawayhi. Hawa Ibn al-Mundhir yeye amenukuu kutoka kwa Ikrima, kutoka kwa Qasim na kutoka kwa Salim na kutoka kwa Ishaq ibn Rahawayhi annahu la yalzamu ghaira ahli baladi ru'ya. Sawa, mwezi haulazimiki, yani hauwalazimishi watu kuufuata isipokuwa wale wale wenye mji walioona mwezi. Mathalan Unguja na Pemba. Sawa, Unguja sisi ndio tumeona mwezi, basi watu wa Pemba mwezi tuliona sisi, watu wa Unguja wao hawafanyi nini? Hauwalazimu kufanya hivyo. Au mathalan watu wa Dar es Salaam pale wakiona mwezi, basi watu wa Tanga, watu wa Morogoro, watu wa Iringa, watu wa Dodoma, mwezi huu haufanyi nini? Hauwahusu. Na wao kule watafanyaje? Watasubiri mwezi wao. Kwa lugha fupi tu, kwanza hii ndio hali iliyokuwa haiwezekani kuitekeleza, kila watu wa mji kufunga kwa mwezi wao. Tumefahamiana? Zamani ilikuwa ikitekelezeka kwa sababu watu wa mji huu walikuwa hawawezi kutoka kupeleka taarifa mji mwingine. Tumefahamiana? Hawawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo wale wanaouliza wale mahujaji sio katika miaka iliyopita walikuwa wanafanya vipi na sisi huku twafanya vipi? Waswahili wana msemo ya kale na ya kale, sio na ya kae. Ala kulli hali, ulimwengu wa zama zilizopita huwezi ukaulinganisha sawa na ulimwengu huu, na dini ya Uislamu hii inafanya kazi katika zama zote. Sasa hawa baadhi ya maimamu hawa wanaona kwamba watu wa Unguja wakiona mwezi, basi watu wa Dar es Salaam mwezi huu hauwahusu, wanaona hivyo. Lakini pia twasema kwamba kwa sasa hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Tumefahamiana Ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu kuna teknolojia na taarifa inapopatikana huwa inatangazwa pale pale, ndani ya dakika moja ishaenea dunia nzima. Tumefahamiana Ndani ya dakika moja ishaenea dunia nzima. Kwa hivyo itafanya kazi kauli ya watu wa kila mji na mwezi wao patakapokosekana taarifa. Hao walioona mwezi wakafunga wao na wakahesabu hesabu yao wao kama wao kwenye nchi yao, kwenye mji wao, na watu wengine nchi nyingine, mji mwingine hawakuona mwezi wao, wao watafuata hivyo, kwa sababu hakuna maingiliano ya taarifa hapa, hakuna ubaya kwenye hilo. Sijui nimefahamika vizuri? Ama kwenye ulimwengu huu ambao kikitoja kitu sasa hivi kinaenea duniani, watu wote wanaona na wanajua kwa ilmu yaqin kwamba leo ni siku fulani, tarehe fulani, na mwezi umeendama, umeonekana. Udhuru huo na kufanyia kazi maneno haya ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini pia tusisahau haya si maneno ya Mtume.
Ukionekana mwezi hapa, watu wa mji mwingine hauwalazimu kuufuata. Tumefahamiana? Lakini pia kauli hii haijazuia, sawa, watu wa mji mwingine kufuata mwezi wa mji mwingine. Tumefahamiana? Tayib, twende mbele kwanza. Halafu wa anil Laythi ibn Sa'd, yani wa Shafi'i wa Ahmada, na Ibn al-Mundhir amenukuu riwaya kutoka kwa Al-Layth ibn Sa'd na kutoka kwa Imamu Shafi'i, ambaye sote humu tunajinasibu kwamba sisi ni Mashafi'i, imamu wetu ni Shafi'i. Wa Ahmada, na Imamu Ahmadi ibn Hanbal. Imepokewa riwaya kutoka kwao maimamu wawili hawa inayosema yalzamu ljamia, watu wote wanalazimikiwa na mwezi ulioonekana kwenye mji mmoja, kwenye nchi moja. Sawa, watu wote duniani watafanyaje? Watalazimikiwa, sawa, na kuifanyia kazi taarifa ya mwezi ulioonekana kwenye nchi moja, kwenye mji mmoja, kwa sharti itakapokuwa ile taarifa imefanyaje, imewafikia ndani ya siku ile na ndani ya muda ule, ambayo yani aidha ndani ya siku ile au kwa siku ya pili yake. Tumefahamiana Kama ambavyo tutabainisha, tutaona huku mbele. Lakini ala kulli hali ni kwamba mathalan watu wa Kenya wameona mwezi wakatangaza, sisi huku Zanzibar tukaona matangazo yale yametangazwa na tarehe imetajwa pale, na wale wenye mamlaka ya kutangaza mwezi wakawa wamefanya hivyo. Basi sisi hatuna sababu ya kwamba hata kesho ni Arafa yetu sie kesho kutwa. Hii lugha hii kwenye sheria haipo, na hii lugha hii ndio ambayo kwenye vitabu haimo. Tumefahamiana? Hii lugha hii mnapewa taarifa ya mwezi umeandama, mnasema sawa, lakini sisi yetu kesho. Kama nyie mnafunga kesho, sisi yetu kesho kutwa. Kama Arafa yenu ni kesho, Arafa yetu sie kesho kutwa. Hii lugha hii ni lugha ya kizushi, kwenye vitabu haimo. Tunafahamiana vizuri? Wala watu wenye elimu wenye maarifa hawatumii lugha hii. Tumefahamiana jamani? Sasa Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Layth ibn Sa'd, Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, hawa wanaona kwamba na wamesema mwezi ukionekana Unguja, sawa, au mwezi ukionekana Pemba, au mwezi ukionekana Dar es Salaam, ukionekana Saudia, ukionekana Yaman, ukionekana popote pale, wao wanasema yalzamul jamia, kama utatangazwa kila sehemu ambayo imefikiwa na tangazo lile na taarifa ile, basi sehemu hiyo inawajibikiwa kufuata mwandamo ule. Tumefahamiana jamani? Tauhidu tarikh, hapo tarehe unaifanya moja, hakuna kwamba hata wakati hatujauona sisi kesho kutwa, kesho, hapana bwana, hamna hivyo. Imam Shafi'i anasema hivyo, Imam Ahmad ibn Hanbali anasema hivyo, Al-Layth ibn Sa'd, Al-Layth ibn Sa'd anasema hivyo. Qala, khalafu akasema wala a'lamu, na wala sitambui mimi. Ibn al-Mundhiri anasema wala a'lamu, na wala sitambui mimi, illa qawla al-Madani wal-Kufi, isipokuwa kauli hii ya mwezi unaoonekana nchi moja unawalazimu watu wa dunia nzima, au watu wote watakaofikiwa na taarifa ile. Tumefahamiana, wanalazimika kuifuata na kuifanyia kazi, isipokuwa kauli hii kama alivyosema Laith na Ashafi na Ahmad kwamba mwezi ulioonekana sehemu moja unawalazimu watu wote. Anasema wala a'lamu illa qaula al-Madani, na mimi siifahamu kauli hii isipokuwa ni kauli ya mwanawachuoni wa Madina al-Imamu Malik anamkusudia, wal-Kufi, na mwanawachuoni wa Kufa anamkusudia nani? Al-Imamu Abu Hanifa. Kwa hiyo wanawavyuoni wale wakubwa wote maimamu wetu, tumefahamiana, Lao ni hili: mwezi unapoonekana sehemu hii na ukatolewa taarifa, kila sehemu iliyofika taarifa ile wanawajibika kuufanyia kazi mwezi huu. Tunafahamiana vizuri? Hawa ni maimamu wakubwa ambao wamewatangulia takriban wanawavyuoni wengi sana, na wanawavyuoni wengi wanaringia ilmu za watu hawa na mapito ya watu hawa katika mambo mengi. Hawa ndio vigogo alladhina jawazu alqantara. Sawa? Sasa maimamu wetu wanne wakubwa wote kauli yao ni moja. Hapa hakuna ikhtilafu za wanawavyuoni wakubwa wa madhhebu. Sawa, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal. Hawa wote kauli yao ni moja. Mwezi ulioonekana nchi moja utawalazimu watu wa nchi nyingine endapo taarifa zitakuwa zimewafikia. Hii ni kauli ya maimamu wote wanne wakubwa. Sasa wewe Mshafii unasemaje hapa? Na wewe kijambo si kijambo, imamu wetu Shafi kasema hivi. Sasa kwenye hili unaendelea kuukuza mzozo. Hapa ni katika tarehe zote, miezi yote, miandamo yote, ukiwemo muandamo wa mwezi wa Ramadhani na kutoka kwake, na ukiwemo muandamo wa mwezi wa Dhulhijja ambao tuko nao sasa hivi. Kwa hiyo kwanza nataka tufahamu wale wanaosema wanafuata madhhebu au wanamfuata Imam Shafi'i. Imam Shafi'i hakubali tofauti ya muandamo wa mwezi, kwamba kila watu wa mji na mwezi wao. Al-Imamu Shafi'i kauli hiyo kaipinga, kaikataa. Tumefahamiana vizuri? Al-Imamu Shafi'i kauli hiyo ameikataa, na analithibitisha hilo mwanafunzi wake mkubwa, kwa sababu Al-Imamu An-Nawawi anaitwa mwanafunzi wa Imam Shafi'i kwa sababu kaitumia sana ilmu ya Kishafi'i. Sawa? Kaitumia sana ilmu ya Kishafi'i, yani ilmu ya Imam Shafi'i, na kapita kwenye mapito ya Imam Shafi'i. Sawa? Kwa hiyo watu wa sampuli hii pia wanaitwa wanafunzi wa imamu fulani, hata kama alikuja karne ya sita. Ala kulli hali ni kwamba al-Imamu Shafi'i mmoja katika watu ambao wameisogeza mbele, wameyasogeza mbele madhehebu ya Kishafi'i. Sawa? Na wakaandika vitabu kuyafafanua na kuwaelezea watu na kuieneza kwa watu ni al-Imamu An-Nawawi. Sasa al-Imamu An-Nawawi yeye analithibitisha hilo na amenukuu kwamba al-Imamu Shafi'i hatambui kauli ya kila watu wa mji na mwezi wao. Tupo jamani? Haya, tukiondoka hapo tuje katika kauli ya wanawachuoni mwingine. Wanasema kwamba hapo nilitaka muone kwanza upande wa ikhtilafu za matali. Zipo wanawavyuoni wanazizungumza, lakini wale wanawavyuoni wetu wakubwa wote wanne wamekubaliana kwenye hili kwamba mwezi unaoonekana hapo ukitolewa taarifa, kila sehemu iliyofika taarifa ile ni wajibu watu wa sehemu hiyo kuufanyia kazi mwezi ule. Qala al-Imam Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad al-Khatib al-Sharbini sahib Mughni al-Muhtaj ila ma'rifati maani alfadh al-Minhaj, sahifa hiyo hapo ya 595, anasema walaysa yaumul fitri awwala shawwalin mutlaqa, na siku ya Idi al-Fitri sio ile tarehe moja mwanzo wa mwezi wa Shawwal moja kwa moja tukahukumu kwamba ikifika tarehe moja Shawwal basi hiyo ni Idi al-Fitri. Bali yaumu fitri nnasi, ni lazima watu wafungue katika siku hiyo. Sawa, tusihesabu tu sisi tarehe moja Shawwali sikukuu, hapana, ni lazima watu wafungue. Ni siku ambayo watu wanasema ni Idi, wanafungua. Wakadha yaumu nahri, na vile vile yaumu nahri, Yani siku ya kuchinja, sikukuu ya Eid al-Adha ambayo inafuata kesho kutwa. Yaumu yudahi nnasu, ni siku watu wanayochinja, sio tarehe 9 na tarehe 9 hii au tarehe 10 na tarehe 10 hii ukazingatia tarehe ya kwako wewe, wakati unafahamu yakini jana watu wamechinja, halafu wewe jana ile ukaipuuza ukaifanya haina maana, ukatengeneza ya kwako wewe. Mambo hayako hivyo. Wanawavyuoni wetu wanatuambia walaisa yaumul fitri awwala shawwalin mutlaqa, na Eid al-Fitri siku ya mwanzo yake ile na inaposwaliwa na kusherehekewa sio mwanzo wa Shawwal moja kwa moja kwa itlaq, bali yaumu fitri nasi, bali ni lazima watu siku hii wafungue wafuturu. Hiyo ndio itaitwa Eidul Fitri. Na ikizungumzwa watu hapa haina ulazima wa sehemu fulani. Tumefahamiana? Hao wakifungua hiyo ndiyo Idi. Hilo halipo kwenye vitabu vya wanawavyuoni, hili huwezi kuliona mpaka wafungue watu wa sehemu fulani, hiyo ndiyo Idi. Hapana, watu Waislamu wanapofungua na wewe ukajua, basi hiyo siku aliyofungua hiyo ndiyo Idi. Ulifahamu hilo. Wakadha yaumu nahri, na vile vile siku ya kuchinja Eidul Adha. Siku hii sio siku tu ya tarehe 10 katika nidhamu ya hesabu yenu kwenye nchi yenu hivyo tu, sivyo hivyo, bali hii yaumu yudahi nnasu ni ile siku watu wanayochinja. Sawa. Wa yaumu arafata, na siku ya Arafa, alyaumu alladhi, ni ile siku ambayo yadhharu lahum annahu yaumu Arafa, inadhihiri kwa watu kwamba hii leo ni siku ya Arafa, kwa kuonekana mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafat. Hii ndio itaitwa ni siku ya Arafa. Bila ya mahujaji kwenda pale, hii haiitwi siku ya Arafa abadan. Tumefahamiana vizuri? Sawaun tasi wal ashir, ni sawa sawa kama itakuwa sawaun tasi au al ashir, sawa sawa kama itakuwa ni mwezi 9 au mwezi 10. Kama mahujaji watasimama Arafa siku ya tarehe 8, basi hiyo ndio itakuwa siku ya Arafa. Tumefahamiana vizuri? Na siku inayofuata ya 9 wakichinja, siku hiyo ndio itakuwa Eidul Adha. Hii ndio sheria ilivyokuja kueleza, na sio kusema kwamba Arafa ni mwezi 9. Ili Arafa la mwezi 9 kwenye vitabu halimo, katika vitabu vilivyonukuu hadithi za Mtume. Ikaja hadithi ya Mtume ikasema yaumu Arafa yaumu tasi' min Dhilhijja. Sawa, siku ya Arafa ni siku ya mwezi 9 Dhulhijja. Sawa, kwa hesabu ya watu wa dunia watakavyohesabu, hata kama utasubiri tarehe 5 useme ni tarehe 1, sawa. Halafu ikifika yako tarehe 9 ndio useme hii ni siku ya Arafa. Hakuna kitu hicho. Tumefahamiana? Siku ya Arafa ni lazima ipatikane sehemu, ipatikane siku, wapatikane wa kusimama ile sehemu. Vitu hivi vitatu ni lazima vipatikane. Hii ndio inaitwa yaumu Arafa. Bila ya kupatikana watu kwenda kusimama pale, hii haiitwi yaumu Arafa. Na yaumu Arafa si lazima tarehe 9. Tumefahamiana? Hata kama ni tarehe 8 wakisimama, hiyo itakuwa Arafa, na siku ya 9 ndio itakuwa Eid. Kwa hivyo katika hili hapa yaumu nahri, yaumu yudahi nnas, siku ya Eid ya kuchinja ni siku ambayo watu wanachinja. Na sisi kwenye hili tuna mushkeli mkubwa, lakini kwa kumalizia, mimi niwaambie kwamba wanawavyuoni wetu takriban kwa asilimia kubwa, ukiwasoma maneno yao wanaeleza kwamba siku hii ya Arafa na siku ya Eid al-Adha tuizingatie kwa Mwezi ulioonekana ndani ya Saudia, ndani ya eneo la Makka. Hata kama kuna ikhtilafu hizo nyingine zinatajwa, ingawa maelezo yake ni maelezo yaliyokuwa yana maswali magumu kidogo kujibika, lakini hili suala la funga ya Arafa ni suala ambalo liko wazi na kila mwana wa chuoni unayemtizama maelezo yake anapinga watu kuwa na Arafa yao, sawa na wale Arafa yao na wale Arafa yao na hawa wengine Arafa yao, kila unayemtazama analipinga hilo. Qala al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi Majmu'i al-Fatawa juzuu ya 24 ukurasa nambari 227, anasema anna dhabha bil mashair, hakika kuchinja katika yale maeneo ya Makka pale katika viwanja vya hija, anasema aslun, hii ndiyo asili, wale waliopo pale kuchinja. Wa baqiyatul amsari, ama watu wa miji mengine, tabaun limakkata, hawa wao watafuata Makka. Wakichinja Maka basi na leo sisi twachinja. Na kabla ya kuchinja watu wa Maka, nyuma yake kuna kuwa na siku inaitwa yaumu Arafa. Hata kama itakuwa ni tani mwezi 7, wakisimama mahujaji Arafa, basi hiyo ndio itakuwa siku ya Arafa, na si lazima tarehe 9. Walihadha kana idu nahri al-eid al-akbari, sawa. Kwa ajili hiyo imekuwa idi ya kuchinja ndiyo idi kubwa. Wa yaumu nahri yaumu lhaji al-akbari, na ile siku ya kuchinja ndio siku ya hija kubwa. Sasa siku ya idi kubwa wewe huitaki, Na siku ya hija kubwa wewe huitaki, wewe una zako wewe, sijui umezitoa wapi. Liannahu yajtamiu idu lmakani wazaman, kwa sababu ndani yake inakusanyika idi ya sehemu na idi ya muda. Kwa hivyo wanawavyuoni wetu hawa wanatuelezea ya kwamba siku ya Arafa, ndugu zangu, ni pale mahujaji watakaposimama katika viwanja vya Arafa. Hii ndio siku ya Arafa. Wao wako katika viwanja vile na jua kali, na sisi huku ndio tunatakiwa kushirikiana nao kwa kufunga. Haya, Al-Imamu Al-Qurtubi alipokuwa akiitafsiri aya ya 36 ya Suratul Hajj inayosema fakulu minha wa at'imu al-qani'a wal-mu'tar, kuleni katika nyama za hivyo vichinjwa vya udhiya. Sawa? Katika zile nyama za vichinjwa vya udhiya pale, kuleni nyama hizo. Sawa? Wa at'imu al-qani'a, na walisheni wale wenye kujizuia, wenye kinai ambao hawaombi, lakini maskini wapeni, hata kama hawaombi wapeni. Walmu'tar, na wale ambao wanalazimika kuomba kutokana na hali ilivyowakabili, ilivyowashika, wana shida sana, kwa hiyo inabidi waombe, walisheni wote hao. Alipokuwa akiitafsiri aya hii al-Imamu al-Qurtubi anasema wannasu ghairu al-haji, na watu wasiokuwa katika lile eneo la hija wakawa wanafanya hija, watu wa miji mengine kwa lugha fupi. Innama umiru bil udhiyati, wameamrishwa kuchinja. Sisi watu wa miji mengine tusiokuwa ndani ya mji wa Makka, sawa, tusiokuwa watekelezaji wa ibada ya hija, hatuko katika kitendo kile cha ibada ya hija, tumeamrishwa kuchinja liyatashabbahu bi ahli Mina, lengo na madhumuni wajifananishe na watu wa Mina, fayahsulu lahum hadhun min ajrihim, ili ipatikane hadhi na sehemu katika malipo yao. Watu wakiwa katika viwanja vya Mina pale, na sisi huku ndio tunatakiwa kuchinja katika viwanja vya Mina. Mahujaji wanakwenda kuchinja pale, sisi huku tunatakiwa na sisi kuchinja vile vile. Kwa tunatakiwa kushirikiana nao ndugu zetu. Yaani hapa pale mahujaji wanachinja na Waislamu wengine duniani sisi tunafanyaje? Tunachinja.
Na hii ni dalili ya wazi inayoonyesha uwiano na mafungamano makubwa na mahusiano makubwa, sawa, yaliyowekwa na Allah pamoja na mtume wake ambayo yapo katika sheria. Tumefahamiana eh? Yani mahusiano baina ya mahujaji na waliopo kwenye, yani mahujaji waliopo kwenye ibada ya hija na Waislamu wengine duniani walioko nje ya ibada ya hija, nje ya Makka au nje ya ibada ya hija, walioko kwenye miji mingine. Inaonyesha kwamba tuna mafungamano na mahusiano makubwa. Ndugu zetu kule wakichinja na sisi tuchinje. Sisi watu wa huku kwa nini tuwekewe sheria ya kuchinja na hatupo Maka? Tumefahamiana eh? Hatupo kwenye haji. Lengo na madhumuni na sisi tuingie katika fadhila na fungu la thawabu za wale ndugu zetu ambao wamesimama katika viwanja vya Mina na wanafanya udhiya. Lakini pia nimalizie maneno ya al-Imam Shamsul A'immati Muhammad ibn Ahmadi ibn Abi Sahli As-Sarakhsi Al-Khazraji Al-Ansari rahimahullah fi kitabihi Al-Mabsut, juzuu ya pili ukurasa nambari 43, anasema babu at-takbiri fi ayami at-tashriq. Huu ni mlango unaozungumzia takbiri katika yale masiku ya at-tashriq. Sawa eh? Anasema wannasu fi hadhihi takbirat tabaun lilhaji, na watu katika takbiri hizi za ayamu tashriq wanawafuata mahujaji. Thumma alhaju yaqta'una talbiyata, halafu mahujaji wanakata talbia. Talbia ni ile labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, la sharika lak. Hii ndiyo talbia. Kwa mahujaji wanaikata hii talbia inda rami jamratil aqaba, wakati wanapokwenda kurembea jamratul aqaba. Wayakhudhuna fi takbirat, na hapo sasa wanaanza kuleta takbiri. Wadhalika waqtu dhahwa, na huo unakuwa ndio wakati wa kuchinja. Sasa mahujaji wameshakata talbia pale, wanaanza kuleta takbiri. Sawa eh? Watu tulitakiwa sisi kuwafuata wale ndugu zetu sote ambao hatuko katika eneo la haji, tulitakiwa kuwafuata wenzetu wale pale katika takbiri. Wao wanachinja, wameshakata talbia, na sisi huku tunaleta takbiri za Eid au za kuchinja. Na mara nyingi kwa sababu wanachinja mapema, sisi tunakuwa tuko kwenye sala ya Eid. Aghlabu inakuwa ni hivyo kulingana na jiografia yetu ilivyo. Sasa Zanzibar hii, sawa eh? Takbiri zake inafuata wapi? Naam, Al-Imamu Shamsul A'immati al-Ma'ruf As-Sarakhsi sahibu al-Mabsut anasema wannasu fi hadhihi takbirati tabaun lilhajj, watu kwenye hizi takbiri watawafuata mahujaji wakiwa wanachinja, wameshakata talbia, wanaanza kuleta takbiri, na sisi tushirikiane nao. Sisi tunatakiwa kuwafuata mahujaji, sawa. Watu wa Unguja wao wanawafuata na wanawafuata nani? Au watu wa Tanganyika wanawafuata nani? Ndugu zangu Waislamu, mahujaji wameshaingia kwenye viwanja vya Mina, sisi ndio tunatakiwa kuungana nao katika takbiri, ndugu zetu. Na kabla ya kusimama kwenye viwanja vya Mina na kukata talbia, wanakuweko siku ya nyuma yake katika viwanja vya Arafat. Sisi katika siku hile ndio inaitwa siku ya Arafa, na tulio nje ya Makka ndio tunatakiwa kufunga funga ya Arafa. Tumefahamiana vizuri? Na Mtume wa Allah amefunga, sawa na kuitaja yaumu Arafa, Siyamu, sawa, siyami yaumu Arafa, funga ya siku ya Arafa. Hii ndio aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio funga ya tarehe 9 Zanzibar. Tumefahamiana vizuri? Sio funga ya tarehe 9 Tanganyika, sio funga ya tarehe 9 Nyarugusu, Makondeko. Hakuna kitu hicho ndugu zangu. Tumefahamiana? Ulimwengu uko wazi. Arafa ili iwe Arafa ni lazima mahujaji wasimame katika viwanja vya Arafat, na hivi ninavyowaambia tayari imeshaingia tarehe 9 ya Dhulhijja, leo yaumul Jumua, na kesho biidhnillahi tunaamka na funga ya Arafa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuamshe tukiwa ni wenye afya nzima, afya nzuri, na atuwezeshe kuifunga siku hii ya Arafa, na atujalie tuwe ni katika watu ambao watapata ajiri za siku hii na kufutiwa dhambi zao za mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Wallahu a'lam. Nadhani tuishie hapo kwa siku ya leo.
Swali linakuja kwamba tunatakiwa tufunge siku ya Arafa.
Naam.
Sisi Zanzibar sawa, kwa kwamba maslahi yetu na Saudia yako sawa sawa, lakini je, kwa wale ambao maslahi yao hayako sawa sawa, kwa mfano ndo kama hivi tunaambiwa kwamba tukiamka wengine bado ni usiku, hawa ibada yao inakwendaje?
Shekhe, wanapata juz'un min yaumi Arafa, sehemu katika ile siku ya Arafa wanaipata, au uliokuwa unawazungumzia? Ikiwa wanaipata basi watafunga siku ya Arafa. Ikiwa mathalan Saudia, sawa, inaanza ile siku ya Arafa, yani kesho asubuhi, kwa wao tayari ishaingia usiku wa Jumamosi. Tumefahamiana eh? Basi hawa wao hawataingia kwenye funga ya Arafa.
Na siku inaonekana bado haina mabadiliko, inaonekana siku haina mabadiliko isipokuwa ule muda wa kulala tu ndio mabadiliko yalipo, lakini siku inakuwa ni moja.
Naam, twazungumza hivi, ikiwa itapatikana nafasi sehemu katika ile siku ya Arafa, basi watafunga watu walio sehemu yoyote ile, Australia huko Marekani, tumefahamiana eh? Ama watu ambao wako mabara ya mbali huko, kiasi ya kwamba yani Saudi Arabia kesho, yani sasa hivi tuseme kwa wao pengine ni saa ngapi? Mathalan, natoa mfano ni saa 5 mchana, tumefahamiana, mchana wa Ijumaa saa 5 mchana, natoa mathalan mfano. Kwa hiyo ina maana tutakapolala sisi mpaka tukafika saa 12 tukaingia mahujaji pale wakaenda katika viwanja vya Arafati, wao siku hiyo itakuwa tayari imeshafanyaje? Imeshapita, imeshatoka siku ile, wao wako siku nyingine Jumamosi, si ndio? Basi hawa wao wanaambiwa fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa kiasi muwezavyo. Sawa, mcheni Allah kwa kiasi muwezavyo. Ama walio chini ya hapo ambao wanapata sehemu katika hii siku ya Arafa, hawa wao watatakiwa kufunga pamoja na mahujaji. Watatakiwa kufunga pamoja na sisi huku. Tumefahamiana katika hii siku ya Arafa. Na katika hili wanatoa shubha, wanasema watu walioko mbali huko, mchana wa Saudi Arabia ni usiku wa siku ya pili ya nchi nyingine. Tunasema kwanza, kabla ya kuwaulizia wale, jiulizie wewe, huu mchana wa Saudia wewe kwako ni usiku, ni siku nyingine? Tumefahamiana? Jawabu la, ni siku ile ile mchana, hata dakika moja hatujazidiana. Sawa. Sasa hawa walioko huku inakuwaje wao iwe hawapati fadhila za funga ya Arafa? Tunasema hapana. Allah subhanahu wa ta'ala anampa ufalme amtakaye na anamnyang'anya ufalme amtakaye, anampa utajiri amtakaye, tumefahamiana, na anampa ufukara amtakaye. Tumefahamiana? Huwezi ukasema kwa nini Allah awape utajiri watu wa aina fulani, watu wengine asiwape utajiri? Hamuoni kama sheria hapo imekaa upande? Hapana.
Hii ni nidhamu ya Allah mwenyewe anaoendesha ulimwengu wake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale wao wataambiwa sio riziki yao, sio nafasi yao. Tumefahamiana? Wao watafanya mengine, kama ambavyo mahujaji wamekwenda Maka. Sisi, mimi na nyinyi hapa, inawezekana wengine hata mara moja hawajawahi kwenda Maka kuhiji. Ina maana tutampelekea lawama Allah, kwa nini wengine wapendelewe na wengine wekewe mguu chini? La, akili haikubali hivyo, wala sheria haijadili maswali hivyo. Tumefahamiana? Wale wao watakuwa wametoka, wako nje ya dharura, wameruhusiwa na sheria. Kuna wewe sasa, sio inafahamika vizuri? Kuna wewe shekhe, je, na wewe dharura yako kama wale? Wewe unapewa taarifa hapa, wewe unaikataa, unasema yangu mie kesho, sio leo. Tumefahamiana eh? Je, wewe utakuwa sawa na wale ambao leo tayari imeshaingia siku ya pili wao? Kwa hivyo ala kulli hali, kwa hii funga ya Arafa maelezo yake ni hayo, lakini Waislamu ndugu zangu, tusikubali kupitwa na fadhila hizi. Sawa, tusikubali kupitwa na fadhila hizi. Funga ya Arafa inafungwa kesho biidhnillahi alkarim, yani leo tunalala na nia ya kuamka na funga ya Arafa, na kesho biidhnillahi alkarim ndio siku ya Arafa, na mahujaji watakuwa wamesimama katika viwanja vya Arafat. Allah afanyie wepesi, awakubalie hija yao, na sisi ambao hatukuenda basi Allah atupe uwezo tuende Makka tukahiji. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.